Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii ya leo. Tupo katika Jumapili ya 12 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 mstari wa 26 hadi wa 33. Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Wapendwa katika Kristo, somo la Injili ya leo linaongelea jambo moja muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, swala la woga. Tunaalikwa kutokuogopa, kutokuogopa hasa wale wauao mwili. Ndani ya jamii zetu kuna vitisho vingi vya mauaji, mengine mauaji tunayashuhudia, tunayaona, na watu pia wanatishia, nitakupoteza na mambo kama hayo. Na watu kweli bila kupenda, kutoka tu katika ule hali, katika hali ya ubinadamu, watu wanakuwa na hofu. Watu wanakuwa na hofu ya kupoteza uhai, uhai ambao ni wa kimwili. Watu wanakuwa na hofu ya kuumizwa, watu wanakuwa na hofu ya kutokuishi maisha ya utulivu, kwa sababu tu yule mwovu anapenda kubugudhi, anapenda kutisha mtu, anapenda kumuumiza mtu, na anafurahia akiona mwenzake anateseka, anafurahia akiona mwenzake yupo katika mateso. Ni kwa bahati mbaya sana katika jamii zetu siku hizi mambo haya yamekuwa ya kawaida, ya kutishana, ya kupotezana, mambo ya kutishana, ya kufanya mwingine akose amani, ya kufanya mwingine aishi kwa wasiwasi na kadhalika. Leo Kristo anaamua kunena nasi kuhusu swala zima la uoga. Na hili neno uoga au kuogopa limetumika katika maandiko matakatifu karibu mara 365. Kwa mahesabu haraka haraka ni karibu 365 imetumika neno hili la usiogope, usiogope, usiwe mwoga. Limetumika karibu mara 365. Ni kama kusema kwamba katika kila siku ya maisha ya mwanadamu kwa mwaka mmoja, yani mwaka mmoja una siku 365, 66, no? Sasa wakati kila siku Mungu anatuambia tusiogope. Kila siku ya mwaka, kwenye mwaka, katika kila ile siku inapopita Mungu anakukumbusha usiogope. Usiogope kwa sababu nimekutuma ulimwenguni. Nimekutuma unidhihirishe kwa watu kupitia maisha yako, kupitia majukumu uliokabidhiwa, kupitia familia yako, kupitia kila kitu. Usiogope. Anarudia tena, usiogope. Ogopa tu yule anaweza kuangamiza roho, mwili na roho. Na nani anaweza kuangamiza mwili na roho? Huyo ndo ambaye ana uwezo wa kukuogopesha. Lakini ambaye anaweza kuangamiza mwili tu asiwe sababu ya uoga wako. Usiogope kutimiza majukumu yako, usiogope kusema ukweli, usiogope kumtangaza Kristo, usiogope kutangaza mambo ambayo Mungu anapenda mwanadamu ayafanye na ayaishi katika maisha yake kila siku, mfano kupendana, kusameheana, kuheshimiana, na hata kuchukuliana kama wote ni watoto wa Mungu, hakuna mwenye haki zaidi kuliko mwingine.
Kujitahidi kutokujiona ni bora kuliko mwingine, katika hali ya usawa na kadhalika. Kwa hiyo tunaambiwa tusiogope, usiogope. Ukirudi nyuma kidogo, Injili hii sura ya 10, Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 16 unasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Tayari Yesu Kristo anajua ametutuma hapa ulimwenguni, sio kati ya kondoo, ametutuma kati ya mbwa mwitu. Wewe uliyetumwa kufanya kazi shuleni ni mwalimu, ujue hujatumwa kati ya wanakondoo, umetumwa kati ya mbwa mwitu. Wewe uliyetumwa kufanya kazi chuo kikuu, au umetumwa kufanya kazi serikalini, au umetumwa kufanya kazi hata kanisani, ukae ukijua kwamba hujatumwa kufanya kazi kati ya wanakondoo, ni kati ya mbwa mwitu, tena wakali kabisa. Sasa unaalikwa kuwa na busara kama nyoka, uwe mwerevu, uweze kusoma alama za nyakati, uweze kutambua huyu ananipa hofu ili nishindwe kutimiza mapenzi ya Baba, kwa sababu ujio wetu hapa duniani hakuna aliyechagua kuja. Kila mmoja wetu amekuja hapa kwa sababu Mungu amemtuma kwa mpango maalum. Na iwapo katika dunia, uwapo katika dunia hii, unaalikwa kutimiza yale mapenzi ya Baba yaliyokuleta hapa duniani. Sidhani kama kuna mmoja wetu alichagua kuzaliwa. Hata ukiuliza wazazi wako kama walikuchagua wewe, hawakuchagua. Walimwomba Mungu ampate mtoto na ukapatikana wewe. Na wewe uliyekuja ni majibu ya sala za watu wa dunia hii. Tunaomba Mungu tujalie hiki, tujalie kile. Mungu huwa anajibu kwa taratibu, anaweza kutumia vizazi na vizazi. Na anapojibu, anajibu kwa mtu anayezaliwa, anakuwa katika jamii yetu, analelewa katika jamii yetu, na baadaye ndo anakuja kutoa suluhisho la tatizo fulani. Yesu Kristo alipokuja kukomboa ulimwengu, ilibidi kupita vizazi na vizazi. Akazaliwa pia kama mtoto, akakua, akatimiza mapenzi ya babake, ndo akakomboa ulimwengu. Lakini ilikuwa ni majibu ya maombi ya wana wa Israeli miaka na miaka iliyopita. Kwa hiyo hata sisi uwepo wetu duniani, kila mmoja wetu katika nafasi yake pale alipo, pia kujua kwamba umeitwa kutatua matatizo yaliyoko pale mahali ulipo, pale kazini, ukiwa kule nyumbani, ukiwa popote pale, ukumbuke kwamba Yesu Kristo amekutuma au Mungu amekutuma hapa duniani ili uweze kuwa suluhisho la matatizo ya wanadamu au viumbe wa Mungu. Sasa unapokuwa pale, unaalikwa kuwa na busara, kwa sababu hujatumwa kati ya wanakondoo, umetumwa kati ya mbwa mwitu. Kwa uwe na busara ili usije ukaogopa. Ukiwa na busara utakuwa unaweza kusoma alama za nyakati na utawatambua hawa mbwa mwitu, na utajua pia namna ya kupambana nao bila kuogopa. Hapo unaambiwa pia uwe mpole kama njiwa. Kwa hiyo uweze kupambana na mbwa mwitu kwa ukali, unaambiwa uwe na busara, uwe na upole kama njiwa. Kwa hiyo anarudia tena, msiogope. Msiogope, anaweza kuua mwili, hawezi kuangamiza roho. Kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa kuliko yote hayo. Mungu wetu ni mkubwa kuliko hofu yetu. Mungu wetu anasema kwamba sasa kama hata nywele za vichwa vyetu amezihesabu zote, kwa nini tuwe na hofu? Yeye ambaye ametutuma hapa ni muweza. Yeye aliyetutuma hapa duniani ni mkuu kuliko wote. Hatupasi kuogopa kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa kuliko chochote katika dunia hii, katika maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mwambie jirani yako asiogope, wewe mwenyewe usiogope, tusiogope. Nikisoma kwenye maandiko matakatifu Biblia, ili neno usiogope ni karibu 300 mara 365, maana yake ni karibu kila siku Mungu anatuambia usiogope kutimiza yale niliyokuagiza kuyatimiza hapa duniani. Kwa sababu kuna wengine wanakuja duniani hapa wanabadilisha malengo. Mungu alimtuma awe suluhisho la matatizo ya wanadamu, anakuja yeye kwa sababu anatumiwa na yule mwovu, anabadilisha, anaanza kufanya mambo mengine hasa yanayoangamiza viumbe wa Mungu badala ya kuwapa suluhisho la matatizo yao. Na wengi ambao wameacha maagizo ya Mungu wao walioleta hapa duniani na wanafanya mambo kinyume kabisa na matakwa ya Mungu. Mungu hapendi kuangamiza, lakini wako wanadamu wanaangamiza wanadamu wenzao kwa sababu tu wamesahau ile lengo ambalo Mungu amewaleta hapa duniani. Wapo wale wanaotisha wenzao, ndio hawa wanaoharibu mpango wa Mungu katika dunia hii. Wanatisha, wanaangamiza, Wanatesa, wanafanya nini? Wanafanya watu wawe na hofu, wasiishi kwa amani na kadhalika. Hawa ni waovu. Ni kama wakati Yesu Kristo wakati anaongelea kuhusu mchungaji mwema kwamba mchungaji aingie zizini kuharibu, lakini ule mwovu anaingia zizini kuharibu. Wapo ambao wamekuja ulimwenguni humu, Mungu aliwaleta kwa waje watimize mapenzi yake, na umeacha kutimiza mapenzi ya Mungu, badala yake wanatimiza mapenzi ya ule mwovu. Na mapenzi ya mwovu ni kuangamiza, sio kujenga, sio kuinua, sio kuwezesha watu waishi maisha ya amani, ya furaha, ya upendo, ya kusamehana, ya kutambua kwamba sisi sote ni binadamu, kuheshimiana na kadhalika. Wapo watu ambao wanafanya kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale ulipo, kama unateseka, kama unaona kwamba unaumia au umeshawahi kuumizwa, Mungu anakwambia usiogope, kwa sababu huyu aliyefanya hivyo au anayefanya hivyo anaweza kuumiza mwili tu, hawezi kuumiza roho yako. Kwa hiyo ukiwa na hofu ndo roho yako pia itaumia, manake roho yako itaanza kufikiria kufanya mabaya, roho yako itaanza kufikiria kulipiza kisasi, roho yako itaanza kufikiria fulani mbaya, labda sio yeye, yani kudhania na kadhalika. Kwa hiyo utakuwa unaiangamiza roho yako kwa sababu tu ya uoga uliopokea katika maisha yako. Kwa hiyo lipokee swala zima kwamba duniani wapo watu waovu ambao hawapendi mradi wa Mungu uende kama inavyopaswa. Wapo watu ambao ni waharibifu, hawa ndio wanaotishia, hawa ndio wanaoangamiza watu kimwili, hawa ndio ambao kila siku wanafanya watu wengine wasiishi kwa amani, wasiishi kwa utulivu, wakiwa na hofu, wakijua labda nitafanyiwa hiki, nitafanyiwa kile. Na wewe ambaye basi Mungu amekuita kufanya kazi katika nafasi nyeti, uwe makini, usianguke kwenye huu mtego wa kutumiwa na mwovu, kuangamiza viumbe wa Mungu, kuvitesa viumbe vya Mungu, kuwatesa wanadamu ambao unafikiri kwamba Mungu aliwaumba kwa sura na mfano wake. Uangalie usitumike vibaya na shetani kuleta angamizo kwa watu wa Mungu au kwa wana wa Mungu, badala yake kuleta ahueni ya maisha. Wewe ambao umepewa mamlaka, unaalikwa kutokuyatumia hayo mamlaka kuwatesa wenzako, kuwatishia, kuwafanya wawe na hofu, badala yake kuwajenga wawe wamoja, wawe watu wa upendo, wawe watu wa kushikamana, wawe watu wa kushirikiana, wawe watu wa kuishi pamoja kweli kama wana wa Mungu. Kumbuka Yesu Kristo wakati anaondoka aliomba sana tuishi katika pendo lake, tupendane kama yeye alivyotupenda. Tafadhali, kama basi Mungu alikuleta hapa duniani, ukumbuke umeletwa ili uwe suluhisho la tatizo fulani na sio uongeze matatizo. Kwa hiyo jitahidi katika nafasi yako pale ulipo, kazini, shuleni, wapi, kuwa suluhisho la matatizo ya wale wanaokuzunguka, kwa sababu hilo ndilo ulotumwa kulifanya hapa duniani. Na kama basi katika kulifanya hilo unatishwa, katika kulifanya hilo unaogopeshwa, katika kufanya hilo unateswa, Yesu anatapia anakukumbusha kama nilivyosoma katika sura ya 10 mstari wa 16, kumbuka kwamba umetumwa kati ya mbwa mwitu, hujatumwa kati ya kondoo, umetumwa kati ya mbwa mwitu kufanya kazi kati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo kitu cha pekee unachopaswa kufanya ni kuwa na busara, kuwa na upole. Hata kama yeye mabaya yatakutokea, uwe na busara, uwe mpole, kwa sababu huyu anaweza kuangamiza mwili tu, hawezi kuangamiza roho. Mungu hatuachi kamwe tunapokuwa kwenye madhila ya aina hiyo, tunapokuwa kwenye mateso ya aina hiyo, tunapokuwa kwenye vitisho, anakuwa pale kutupa nguvu, kusema mwanangu, usipoteze lengo, mwanangu, jitahidi uwe jasiri, mwanangu, jitahidi utimize matakwa ya mimi kukuleta hapa duniani. Usipelekeshe na upepo, kwa sababu upepo unaweza kukupeleka ukafanya yale ambayo sio ndio kutuma na ukaiangamiza pia roho yako. Kwa hiyo tuwe makini, tujitahidi tusiwe na hofu, tusimamie ukweli, tuseme ukweli, tufundishe watu kupendana, tuwasi watu kuishi pamoja kwa upendo, wakishirikiana, wakishikamana, wakiheshimiana, kutambua kwamba Mungu ndiye aliyeumba hii dunia, na yeye kwa sababu ndiye aliyetuumba ndiye anatujua ndani na nje. Yeye pekee ndiye ana uwezo wa kutuondoa mwili na roho. Hakuna mwingine mwenye nguvu zaidi yake. Hao wote ambao wanadamu wanajitahidi kutishia watu kutoa maisha na kadhalika, wanaweza kutoa mwili tu, lakini roho hawawezi. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika dunia tunayoishi, katika hofu tulizonazo, tuweze kuzishinda hizi hofu na tuweze kukumbatia kweli Maagizo ya Mwenyezi Mungu. Tusisahau tumetumwa kati ya mbwa mwitu na tunaalikwa kuwa wenye busara na zaidi kuwa wapole. Ikiwa maana kwamba tusiwe watu wa visasi, tusiwe watu wa kutafuta nani mbaya wangu nimuonyeshe na kadhalika. Kuwe na busara, muwe wapole, mkabidhi Mungu, songa mbele kutimiza wajibu aliokabidhi, wakomboe watu wake, uwe suluhisho la matatizo ya watu wake, nawe utapata thawabu mbinguni. Niwatakie Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana.